Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji, karibu katika video nyingine. Kwa majina naitwa Mr. RJ, na katika video hii naenda kukuelekeza ni kamera gani inafaa kwa ajili ya shughuli za kupiga picha. Kama kawaida, kamera zimekuja katika makundi tofauti tofauti, katika uwezo tofauti tofauti, lakini pia katika price au bei tofauti tofauti. Kwa sasa leo nitaenda tu kuzungumzia na nitasuggest kamera kadhaa ambazo zinakufaa kulingana na level uliopo ya upigaji wa picha. Kwanza nitazungumzia features au mambo ambayo yanahusika sana na picha, kwamba unapotaka kununua kamera ambayo ina kwa ajili ya kupigia picha, ni vitu gani utaviangalia au specification gani utaziangalia kwenye hiyo kamera. Kitu cha kwanza kabisa ni megapixel. Swala la megapixel, mara nyingi tunaoga megapixel hata kwenye simu, wanasema ina megapixel 60, wanasema ina megapixel 200 si nini, hata kwenye simu. Lakini unaweza ukashangaa kwa nini kwenye kamera unakuta tu megapixel labda 24, mashine ya bei ghali lakini ina megapixel 24, unakuta megapixel 30. Canon Mark 4 ina megapixel 30 point ngapi sijui, lakini bei yake ni milioni 6 huko milioni 7 bodi peke yake au na lenzi. Kwa unaweza ukajiuliza kwa nini. Au unakuta maybe Sony Alpha 7 S3 na megapixel 12 lakini inauzwa milioni 9. Kwa nini? Lakini unakuta Tecno sijui ni nini na megapixel 200. Unaweza ukajiuliza. Megapixel au pixel tuseme, mega manake ni milioni mega, lakini pixel ni ile doti moja kwenye picha. Ukichukua picha yoyote ukaizoom, kama una Photoshop mfano, ukiwa na Photoshop inakuwa rahisi. Ukizoom picha kwenye Photoshop inafikia stage unaanza kuona vibox. Kile kibox kimoja ndo inaitwa pixel. Kwa maana yake the more the pixel, maana yake picha inakuwa imetengenezwa na vibox vingi. Kwa hiyo picha maana yake unakuwa na uwezo mkubwa wa kuizoom bila kupoteza nini? Bila kupoteza detail. Au tuseme hiyo picha maana yake picha ikiwa na megapixel nyingi unaweza ukaiprint kwenye printout kubwa, mfano yale mabango makubwa ya barabarani, na bado ikawa na quality kubwa. Ndo impact ya nini? Ya megapixel. Megapixel inahusika na picha, sio kwenye video. Kwenye video ya 4K inatoshewa tu na 8 megapixel. Yaani megapixel 8 zinatosha kutengeneza frame moja ya 4K video. Kwa maana yake swala la megapixel tunavyolichukulia kwenye picha na kwenye video ni tofauti. Kwenye video swala la megapixel watu wanahisi ni la muhimu, sio la muhimu sana. Kwa maana yake ndio maana unakuta Sony FX3 ni high end camera kwa ajili ya video, lakini na megapixel ngapi? 12 peke yake. Kwa sasa swala la megapixel limekaa hivyo. Pixel maana yake ni ile picha moja kwenye nini? Ni ile doti moja au kile kibox kimoja kwenye nini? Kwenye picha. Kwa hiyo ukizoom picha ukiona vile vibox box, kile kimoja ndio pixel. Kwa hiyo the more vinakuwa vingi, the more unapata clarity ya image, hata kama unaizoom au hata kama ukizoom na kucrop, maana yake bado inakuwa na information nyingi. Hilo ndio swala la kwanza. Swala la megapixel tutaliangalia kwenye kamera zinazofaa kwa ajili ya kupiga picha. Swala la pili ni sensor size, sensor ya kamera. Kinachotofautisha kati ya kamera ya simu na kamera kama kamera, mojawapo ya factor ni ukubwa wa sensor. Sensor ya kamera ni kubwa. Tofauti na nini na sensor ambayo ipo kwenye, tofauti na sensor ambayo ipo kwenye simu. Kwa mfano, nikiwasha kamera yangu hapo, okay, haiwaki kwa sababu betri imeisha. Ukiangalia hapo kuna kioo, lakini nyuma ya kioo kuna sensor. Maana yake hili tundu lote ni kwa ajili ya sensor. Lakini kwenye simu unaona tu ka kamera kapo tu pale nyuma ya nini? Nyuma ya simu, kakale katundu kadogo. Kwa maana yake sensor kwenye simu inakuwa ni ndogo. Kwa ndio maana unashangaa kwenye simu kunakuwa na li kamera, yani unaona tu simu wamesema ina megapixel 200, lakini picha yake haiwezi kulingana na picha ya kamera ya megapixel 8. Kwa ndio hicho kitu. Kwa maana kwa sababu kamera kama kamera ilivyodesigniwa tu processor zake, lakini pia na factor ya sensor zinafanya image inakuwa na clarity na quality kubwa. Kwa kitu cha pili cha kuangalia kwenye kamera inayotufaa kwa ajili ya picha Ni sensor size. Kwa hiyo ukichukua vile vi compact camera, vile visoni vidogo au vininini, vile vikamera vidogo vile vya kushika hivi point and shoot camera, vile vinakuwa na sensor ndogo. Ndio maana picha yake hata ukikuta kina megapixel 20, picha yake haina quality kama picha ambayo tunaipata kwenye kamera hii. Kwa hiyo manake wazungu sio wapumbavu watengeneze zinga la kamera hivi wakati tungeweza kuwa na kakamera kadogo kushika hivi ukapiga picha. Kwa hiyo kuna sababu. Mojawapo ya sababu ni position ya vitu ambavyo ni physical. Tunapozungumzia ukubwa wa sensor, sio ukubwa wa kiuwezo, ni physical size, yani ukubwa wa actual kabisa. Kwa sababu watu tunapima kwa milimita ule ukubwa wa sensor. Kwa maana yake hii ni full frame, kuna cropped sensor, kuna four side sensor na kadhalika, na kuna medium format ambayo ni kubwa kuliko full frame. Kitu kingine cha tatu ni flaps per second au wanaita FPS. FPS ni nini? Ni uwezo wa kamera kwamba kamera yako inaweza ikacapture picha ngapi ndani ya sekunde moja, flaps per second. Hicho kitu kulingana na shughuli ambazo unaenda kufanya, unatakiwa uchague sasa kamera ambayo either ina flaps second nyingi au ndogo. Kwa mfano hii ni 5D Mark II ina 4 flaps per second. Maana yake ndani ya sekunde moja inaweza ikapiga picha ngapi? 4 tu, ta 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 ndani ya sekunde moja. Imagine kama mtu anakimbia, hiyo spidi ni ndogo kuweza kupata shot ambayo ni clean, image ambayo ni clean, kwa sababu kama ina spidi ndogo ya kucapture, maana yake mfano kama mtu ana move mpaka ikamalize ile process ya kucapture, tayari huyo mtu anakuwa amesha, yani unapata ile illusion ya movement ambayo ndio inasababisha ile blurred image, au utapata clean au ile clear image, ile image yako itakuwa blurred. Wewe unataka kushuti watu wanacheza mpira uwanjani, maana unatakiwa uwe na kamera ambayo ina higher flaps per second. Unakuta mfano Sony A6400 ina 11 flaps per second, kiasi kwamba mwenyewe inalia, maana yake hiyo, yani kila ikilia tu ka, maana yake unakuwa umeshapata nini? Unakuwa umeshapata image. Kwa maana yake inakusaidia. Upo wewe una move, upo mbugani, unapiga picha wanyama kwenye chombo ambacho kina move, unatakiwa upate kamera ambayo ina higher flaps per second. Hicho ni kitu kingine cha muhimu sana. Kulingana na activity yako kitatuamulia ni kamera gani tunachukua kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya picha. Kitu kingine pia ni low light performance. Low light performance kwamba hiyo kamera ina uwezo gani au ina uwezo gani wa kuwithstand giza, au tuseme kwenye mwanga, kwenye mazingira ya mwanga mdogo, hiyo kamera tunaweza tukapata picha ambayo ni clean. Kuna kitu ambacho kinaitwa ISO kwenye mambo ya kamera, nishai kukizungumzia. Ukipandisha ISO manake ni kwamba unapandisha zile grain kwenye nini? Kwenye image, yani zile chenga chenga zile. Kwa sasa tunapozungumzia low light performance kwamba je, kamera yako ina uwezo wa kuvumilia giza kwa kiasi gani, au ita show up zile grain baada ya kumepandisha ISO kwa ukubwa gani. Kwa hiyo ndio hicho kitu kingine cha low light performance. Japo low light performance pia inakuwa affected na sensor size. Ndio maana unakuta kamera za simu usiku zina flop, lakini kamera za kama kamera zina taradadi katika mazingira ya nini? Ya giza. Kitu kingine ni viewfinder. Viewfinder ni hii hapa ambayo tunatumia kuchungulia picha tunapokuwa tunapiga. Hii ndio viewfinder. Sasa viewfinder zimetofautiana kwa sababu kamera zipo aina mbili, kuna hybrid camera na mirrorless camera. Kwa hybrid, no, kuna DSLR na mirrorless, samahani. Kwa hiyo kwenye DSLR kuna kioo hichi hapa. Kwa hiyo hichi kioo kinakuwa kina project image kwenye viewfinder. Kwa maana yake nikiweka lens hapa, nikichungulia tu hapa mimi nakuwa naona kule mbele. Kama nimetoa nini? Kama nimetoa ile kepu, maana yake nikichungulia hapo naweza nikawa naona kilichopo mbele, kwa sababu hichi kitu nachokiona hapa kimekuwa projected kwa hichi kioo ambacho kipo hapa kwenye nini? Kipo hapa ambacho kimeiziba sensor. Concept iliyopo hapa ni kama periscope kwa watu ambao tulisoma physics huko nyuma. Lakini kwa mirrorless yenyewe, mfano mirrorless ni kamera ambayo natumia kushuti hapo, au mfano kamera kama Sony Alpha 7 III, Sony Alpha 7 IV, Sijui Panasonic Fuji X-T3, Fuji X-T4, Panasonic GH5, sijui Canon R, Canon R6, R6 Mark II, R5 na kuendelea. Hizo ni mirrorless. Zenyewe hazina viewfinder kama hii. Manake hapa mimi nilikuwa naona picha nilikuwa naona kitu kilichopo mbele pamoja na kwamba kamera imezima. Lakini kwenye kamera ambazo ni mirrorless zenyewe hapo kunakuwa na image ambayo inakuwa projected digital. Yani kunakuwa na kakioo kabisa ambako kanawaka, kanakuwa kama hii hapa LCD. Kwa hiyo kanakuwa kanaonesha na kenyewe nini picha. Kwa lazima kamera hiyo imewaka ndio utaweza kufanyaje kuona. Hicho pia ni kitu ambacho kitakuongoza wewe kuchagua kamera. Hizi pia zimetofautiana viewfinder. Kuna viewfinder ambazo ni kubwa, lakini pia kuna kitu kinaitwa viewfinder coverage, kwamba ukichungulia hapo unaweza ukaona image kiasi gani with respect to image ambayo utaipata kwenye final utakapochukua picha. Kwa hiyo ukikuta viewfinder coverage ni ndogo, manake utakuwa ukichungulia hivi unaona labda mtu kuanzia kifuani mpaka kwenye magoti. Leo ukipiga picha inatoka mtu akiwa full. Hicho ndio kitu kinaitwa nini? Viewfinder coverage. Zimetofautiana kwa nini? Kwa percent. Kuna zingine asilimia 75, zingine mpaka asilimia 60. Kwa maana unakuta hiyo ina crop. Kwa maana yake inakuja kukupa image ambayo sio ile ambayo uliiona. Kwa maana yake hicho pia ni kitu ambacho kinatusaidia kuamua ni kamera ipi inafaa. Sasa naenda kwenye suggestion ya kamera ambazo zinafaa sana sana kwenye swala la picha. Unaweza ukaanza na kamera yoyote. Tena picha sio kama video. Kwenye picha kuanzia ukiwa na kamera, kuna kitu kimoja nimekisahau ambacho ni kwamba picha inaweza inashuti format gani, kama ambavyo ipo tu kwenye video kwamba inaweza ikashuti flat au inaweza ikashuti normal color picture profile. Pia kwenye picha pia kuna hicho kitu tuna JPEG, tunaita JPEG, JPEG format hiyo, au kuna raw. Kama kamera ina shoot raw, maana yake ina capture, yani inakupa faili au inakupa image ambayo ina detail zote, ime capture detail zote, ime capture temperature, ime capture tint, ime capture bright, kila kitu, yani inakupa kama ambavyo ime capture sensor moja kwa moja. Kwa raw image unaweza ukaifanyia processing wewe unavyotaka, uka boost labda highlight, ukashusha nini, kila kitu unakuwa na flexibility kubwa ya kufanya nini, post production kwenye image. Color tone unaweza ukabadilisha vyovyote unavyotaka, tofauti na ile JPEG ile ambayo inakuwa moja kwa moja ni compressed format, haikupi information au data nyingi kwa ajili ya kufanya post production. Kwa sasa nitaenda sasa kusuggestia kamera kadhaa kama ambavyo nimesema kwa upande wa kamera za picha. Manake kama wewe unaanza, yani unaweza kuanza na kamera yoyote. Sana sana kama kabisa wewe ni beginner kwenye upande wa kupiga picha, manake unaweza tu hakikisha tu unaanza na either Canon au Nikon ndogo. Kwanza ndo pia ndo kamera ambazo zinapatikana kwa urahisi katika bei ndogo, chini ya milioni 1 unaweza kupata mashine ukaanza kupiga picha kali. Kuna sana sana tu kamera nyingi kwa picha zinafanya vizuri. Lakini kuna nitakusuggestia kamera kadhaa kuanzia 550D, Canon 550D, 600D, 650, 650, 700D, 750, 800D, ni 850D. Hizo ni kamera ambazo zote zinafaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya picha. Japo ni cropped sensor, ni APC, lakini zinafaa kwa ajili ya picha. Kwenye Nikon huko kuna Nikon DF3 na 200, F3 na 300, F3 na 400, F3 na 500. Kuna hiyo series inapatikana kwa bei ndogo, chini ya milioni 1 unapata. Lakini pia kuna series ile ambayo inakuwa na DF7, C, DF7 na 100, F7 200, F7 na mpaka F7 na 500. Pia ni mashine ambazo ni kali sana, unaweza tukapata kwa picha zikakufaa, kwa sababu inakuwa na moja na hivi vitu ambavyo nimevitaja hapo inakuwa navyo. Lakini kikubwa tu ni uzingatie vile vitu ambavyo au specification ambazo nimezitaja kwamba je, Kulingana na activity ambayo unafanya, je, zinakufaa? Kwa watu ambao wanaanza nimesuggest hizo kamera, lakini kama bajeti yako pia inaruhusu unaweza kupata full frame. Full frame kwa Canon ambazo ni rahisi cheap, kuna 6D. Canon 6D ni mashine nzuri sana, ni full frame, inapiga picha kali kwenye low light na inapiga pia low, kwa iko fresh. Kuna 6D Mark II. 6D Mark II kidogo imechangamka bei yake kwa sababu ni zaidi ya milioni 2. Kuna 5D, tunarudi kwenye 5D. 5D Mark II, tunaanzia na 5D Mark II kwa sababu 5D ilikuwa ni ya zamani sana, kwa hiyo kwa kiasi fulani imeshakuwa outdated. 5D Mark II inapatikana tu zaidi kwenye milioni 1 hapo. Ukipata use unaweza kupata hata chini ya milioni 1. Ni full frame, ni mashine kali. Inapiga picha low, ni full frame, unapata image ambayo ni clean, image ambayo ni nzuri. Lakini pia ukipanda sasa kwa watu ambao ni advanced, ukishazichoka hizo unaweza ukaingia, au kama wewe ulikuwa tayari na hizo mojawapo ya kamera ambayo ni ya kawaida kwa ajili ya picha, unaweza ukaji upgrade. Kuna 5D Mark 3, hiyo ni milioni 2 na hapo unaipata. Au unaweza ukapata second hand chini ya milioni 2, milioni 1 na laki tisa, milioni 1 na laki, inategemea na hali ya hiyo mashine kwa wakati huo. Lakini pia kuna Mark 4 kidogo, hiyo sasa hiyo ni kwa pro, yani kama wewe ni pro photographer unaweza kununua Mark 4. Kuna nimesema 6D, kuna 6D Mark 2, lakini pia kuna 5D, kuna 5D Mark 3 nimetajwa kwa upande wa Canon, lakini kwa upande wa Nikon kuna D610, kuna D810, kuna D850. Sasa hizo zote zina price range tofauti. 610 ni cheap ukilinganisha na 810 na 850. 850 ni high end camera, ni mashine ambayo ina megapixel 45. Kwa hiyo inapiga picha kali sana. Kwa hiyo utaiweka kwenye kundi moja kwa upande wa Canon hata na Canon Mark 4. Kwa hiyo sio kamera ya mchezo, ni kamera ambayo ni ina uwezo mkubwa, hata bei yake tutaikuta kwenye milioni 6 huko. Hiyo ni Nikon D 850. Lakini sasa kwa upande wa Sony pia, Sony sana sana wana kamera hizi ndogo hizi AF600 pia ina features kali za video, lakini pia pamoja na picha, sababu inaweza ina 11 flaps per second, just imagine. Kwa hiyo ningekuwa naweza kuitest hapa inalia krrrr, kwa maana yake inafaa kwa ajili ya sport photography na activities zingine, landscape na vitu kama hivyo. Lakini hiyo unaipata tena chini ya milioni 2 au milioni 2 na ushare hapo. Hiyo Sony AF600 au AF6500 pia unaweza ukazifanyia consideration ya mashine ambazo ni nzuri. Lakini pia kuna Sony Alpha 7 III, pia ni mashine nzuri, ina 10 FPS, kwa maana yake inaweza ikapiga picha 10 ndani ya sekunde moja. Tena inapiga picha zenyewe zinakuwa ni low, zinakuwa na high dynamic range na information za kutosha. Lakini nazungumzia sasa kwa watu ambao ni expert, professional photographer. Oh, na unapiga picha yani katika level kubwa, unaweza kupata mashine tu kama kwa upande wa Sony kuna series ambayo ipo special kabisa kwa ajili ya picha ambayo ni R series, Alpha 7 R series. Kuna R1, R2, R3, R5, R4, R5. Kwa hizo ni high end camera, ina megapixel zaidi ya 60. Kwa maana unaweza ukapiga picha ukaicrop, lakini bado ikawa na nini, na information nyingi. Kwa sasa ni swala la muhimu sana. Lakini pia kwa Canon kuna R5. R5 ni mnyama kwa upande wa picha, lakini pia kwa upande wa nini, wa video. Kwa hiyo unaweza kununua R5, unaweza kununua R5C. Kwa hizo zote ni mashine ambazo ni kali kwa upande wa nini, wa picha. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwa upande wa picha unaweza kaanza na mashine yoyote, kwa sababu mtu ambaye anaweza akatofautisha picha ambayo imepigwa na 600D na ile ambayo imepigwa na 5D Mark IV lazima awe professional. Na vitu vingi ambavyo tunavitengenezea mwisho wa siku vinakuja kuishia kwenye social network, vinakuwa compressed, tofauti na kwa tena haipo. Kwa bora unaanza tu na mashine ambayo unaimudu. Kuanzia 550,000 hapo unapata mashine, unaanza kupiga kazi.
Kwa sasa hivyo ndio baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvizingatia kwenye kununua kamera kwa ajili ya picha. Swala la lenzi nishalizungumzia. Kamera na lenzi ni vitu, yani ni kitu, yani na kitu kingine ambacho vinategemeana sana. Kwa unaweza ukiwa na kamera kali, ukawa na lenzi mbovu unapata matokeo mabovu. Ukiwa na kamera mbovu, ukawa na lenzi nzuri, unaweza kupata matokeo mazuri ambayo mwenye kamera kali na lenzi mbovu hakuyapata. Kwa sasa au mkafanana. Kwa sasa hakikisha unapopata kamera kali pia angalia mwongozo pia wa namna ya kupata lenzi ambazo pia ni kali, ili sasa kazi ambayo utakuja kuifanya au video ambazo utakuja au picha utakazokuja kuzifanya ziwe picha pia ni picha kali. Karibu katika video nyingine. Kama una swali lolote weka pale kwenye comment nami nitalifanyia kazi kwenye video nyingine, au nitaweza kukujibu moja kwa moja. Asante sana.